Sehemu ya 45. Binadamu kwa kweli, wengi hatuna huruma kabisa. Ukisikia tu mwizi, unavamia na kuanza kutoa kipigo bila kuwa na uhakika kama kweli ni mwizi au la. Halafu mtu ukimtazama tu hali yake ilivyo, huwezi kubisha. Unajua kabisa huyu ni chizi, lakini unakazana kunyanyua mkono wako juu kumpiga ukidai ni mwizi. Ha, ni lahana hizo jamani. Penzi la Kahaba. Na nikukaribisha tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 45, tujikumbushie sehemu ya 44 tulipoishia. Sehemu ya 44 tumeona Adela akiwa katika matembezi yake huko sokoni, akawa ameshikwa na mtu kwenye bega lake la nyuma. Je, huyo mtu aliyemshika ni nani? Kujua yote haya, tuendelee na hii sehemu ya 45 kujua nini kiliendelea. Alex pamoja na uchizi aliokuwa nao, lakini kamwe hakumsahau Adela wala hakuipoteza sura yake. Siku hiyo alikuwa akizurura sokoni kuokota matunda yaliyotupwa na wauzaji baada ya kuharibika. Alikuwa akiangaza macho yake huku na kule akitafuta chochote. Alisogea hadi kwenye meza ya mama mmoja aliyekuwa akiuza ndizi mbivu. Mama yule alimwonea huruma Alex, akaamua kumpatia chanye moja ya ndizi. Alex alitabasamu kwa furaha, akaweka mkono wake kifuani kama ishara ya shukrani kwa mama yule. Alipokuwa anageuka ili aondoke, alimwona mpenzi wake Adela akipita eneo lile. Alex alifurahi sana, akaamua kumfata. Kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu pale sokoni. Watu wengi walikuwa wakinunua mahitaji yao. Alex alijibanabana kupita kwa watu hadi akafika aliposimama Adela na James. Akasogea upande aliosimama Adela, kisha taratibu akamshika begani. Adela akahisi kama kitu kikitoa harufu mbaya kikimgusa begani. Alipogeuza shingo kutizama bega lake, alishtuka akapiga kelele kwa hofu. Mama! Huku akimng'ang'ania James. Ulikuwa ni mkono mchafu na wenye kucha ndefu sana. Hichi ndicho kilichomwogopesha Adela. Akahisi pengine ni jini ndio lilomshika. Haukuwa mkono wa jini wala wa mtu yoyote mwingine zaidi ya Alex. Alex alimtizama Adela kwa huzuni, kisha akamuita Adela my wife, huku machozi yakimtoka machoni mwake. Akaitoa picha ya Adela akamuonyesha. Adela akaanza kutetemeka baada ya kugundua yule ni mpenzi wake Alex. Watu walishaanza kujaa kumwangalia chizi yule akimlilia binti mrembo Adela. James alihofia mambo yanaweza kuharibika na siri yote kufichuka. Hivyo akaamua kumchomesha rafiki yake na kumuitia kelele za mwizi huku akimpiga. Watu wengi walikusanyika pale wakaanza kumvamia Alex. Walimpiga wakidai ni mwizi. Adela mke wangu, unanikimbia, alilalamika Alex huku akimtazama mpenzi wake Adela. James alimshika mkono Adela na kuanza kuondoka eneo lile akimwacha Alex akipigwa na wananchi. Unajifanya kichaa kumbe mwizi? Leo ndo utajua hapa utoki. Alisikika kijana mmoja akifoka huku akimpiga Alex na kipande cha mbao. Alex hakuweza kujitetea, alibaki akilia tu huku akimtaja mpenzi wake Adela. Wakati huo Adela na James walishaondoka. Alex alipigwa sana na damu zikaanza kumtoka sehemu za mwili wake. Jicho lake moja likatobolewa baada ya kupigwa jiwe kwenye jicho hilo la mkono wa kushoto. Uso wote ukatapakaa damu. Jamani, nipisheni, nipisheni! Ilikuwa sauti ya yule mama aliyempatia chane ya ndizi Alex. Alisikia makelele ya ugomvi ule. Alipouliza akaambiwa kuna kijana mwizi amejifanya kichaa ndio anapigwa. Mama yule akili ikamkumbusha kwa kichaa aliyempa chane ya ndizi. Binafsi aliamini kwa asilimia zote kuwa yule ni chizi. Hivyo aliamua kwenda mbio mbio kuwahi kumsaidia yule chizi. Jamani, huyu sio mwizi, hebu mwacheni. We kijana, hebu tupa hilo gongo lako. Hivi kwa akili zenu timamu, kwa kumtizama tu huyu kijana alivyo, Unaweza kusema ni mwizi? Aliongea mama yule kwa ukali. We mama vipi wewe? Unakuja hapa kifua mbele unamtetea mwizi. Yaani ni mwizi huyu. Una akili wewe mama? Au wewe ndio chizi eti? Aliongea kijana mmoja aliyekuwa pale akimshambulia Alex. Hebu mshangaeni mama, anamtetea mwizi alafu siku akiibiwa anakuja hapa analia na laumu. Alisema kijana mwingine. Sikieni nyewe watoto mliokosa adabu. Mna uhakika gani kama huyu ni mwizi? Kama yupo mwenye uhakika aseme sasa hivi na aseme huyu kijana ameiba nini. Alifoka yule mama huku wanawake wengine wakimpigia makofi. We mama we, hatutaki maswali. Hebu pisha mwizi apigwe moto. Au kama inakuuma kaa hapo tuwachome wote. Unamkumbatia mwizi kwenye hali ngumu kama hii? Aliongea kijana mwingine huku akiagiza walete mafuta ya petroli wamchome moto Alex. We, thubutu kuleta hiyo petroli yako mwanaharamu wewe usiyekuwa na haya. Tena ngoja nipige simu kituo cha polisi wakufunge hayawani wewe. Unaropoka tu, huna wazazi kwenu eh? Alifoka yule mama. Yule kijana baada ya kusikia polisi akanywa kama sio yeye. Kidogo akatokea waandishi wa habari pale kwenye eneo la tukio. Haikujulikana walipata wapi taarifa za ugomvi ule. Walianza kupiga picha za tukio huku wengine wakimhoji yule mama. Jamani waandishi, huyu sio mwizi, ni chizi kabisa. Hebu muangalieni kuanzia mavazi aliyovaa na hilo fuko lake la nyuma. Aliongea mama yule ambaye hakujulikana jina akiwaeleza waandishi wa habari. Asee, kweli huyu ni chizi. Fuko lote limejaa makopo na matunda yaliyooza na maboksi maboksi, alisema mwandishi mmoja baada ya kukagua fuko lile la Alex. Jackie, we Jackie, na hiyo frame vipi? Aliuliza dada mmoja mwandishi wa habari. Ni picha ya mrembo. Sijui ni nani huyu, alijibu yule mwandishi aliyeitwa Jackson. Hiyo ni picha ya yule dada aliyekuwa akimlilia akimuita my wife. Shahidi mmoja alimueleza huku akiendelea kusema, huyu kaka kama namfahamu. Alikuwa tajiri anamiliki kampuni kubwa ya kutengeneza na kuuza sabuni. Nashangaa kuona amekuwa hivi. Basi itakuwa huyu mrembo ni mpenzi wake. Jackie, ipige picha hiyo frame twende, alitoa wazo yule mwandishi wa kike. Waandishi wa habari walipanda pikipiki waliokuja nayo. Alex alibebwa akapakiwa kwenye taxi pamoja na yule mama wakapelekwa hospitali. Mama Alex aliyekuwa amelazwa hospitali kwa muda wa siku 5 alipona akapata nguvu, hivyo akaruhusiwa kurudi nyumbani. Maria alimchukua Mama Alex hadi nyumbani kwake. Mama Alex au Mama Neema alianza kuishi maisha rasmi nyumbani kwa Maria akiwa pamoja na mama yake Maria. Waliishi vizuri sana, walipendana Mama Alex na Mama Maria. Walikuwa kama mtu na dada yake walioelewana sana. Maisha yakaenda. Mama Alex kila mara alikuwa akiuliza kuhusu Alex alipo. Maria hakutaka kusema ukweli kuwa mwanae amechanganyikiwa, akihofu kumpa uchungu mama yake Alex. Kila alipomuuliza Maria, alisema Alex yupo nje ya nchi kikazi. Siku zikasonga, Mama Alex akachoka kuvumilia kukaa tu bila mawasiliano na mwanae mpendwa Alex. Akaomba arudi tu nyumbani kwake kijijini Gumbi, kwa maana amemsubiri sana mwanae lakini hajarudi. Maria alimkatalia, akamwomba awe na subira kwani Alex atarudi baada ya siku chache zinazokuja. Mama Alex alikubali kuvumilia kwa shingo upande. Moyo wake ulishaamini kuwa mwanae amemsahau kabisa. Siku moja Maria alipokuwa akitoka kanisani kufanya mazoezi ya kuimba kwaya kwa ajili ya siku iliyokuwa inafuata, yaani Jumapili, alipitia sehemu anapouza magazeti, akakuta kikundi cha mabinti wakibishana kitu huku akitizama gazeti. Huyu ni Alex wewe, tajiri, halafu ni handsome kweli, alisema dada mmoja. Wewe, tajiri awe hivi? Huyu ni kichaa tu kama kichaa wengine, siamini mimi, alisema binti mwingine. Unabisha nini sasa? Mimi ndio namfahamu, tulifanya kazi pamoja kwenye kampuni ya kutengeneza sabuni. Kwa taarifa yako, huyu ndio mmiliki wa ile kampuni kubwa ya AJ Company Limited, alisema yule dada aliyeonekana anamfahamu vizuri Alex. Maria alisikia maneno yale vizuri kwa masikio yake, tayari alishaelewa ni nani anayemzungumzia. Hakutaka kuingilia mabishano yale. Akatembea hadi kwa kijana anayeuza magazeti, akalipia gazeti moja, kisha kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Alipofika kwake akukuta mtu sebuleni. Akaliweka gazeti lile juu ya kabati la vitabu lililopo pale sebuleni. Akaingia chumbani kuoga ili kutoa uchovu, ndipo arudi kusoma gazeti lile. Maria alipoingia chumbani, Mama Alex naye muda huo huo alifika sebreni. Alitoka chumbani kwake baada ya kusikia sauti ya Maria ikiingia ndani huku akiimba nyimbo za kwaya. Japokuwa Mama Alex hakuwa msomi, lakini alifahamu vizuri kusoma na alipenda sana kusoma vitabu pamoja na magazeti. Alipofika sebleni, alinyoosha hadi kwenye kabati la vitabu ili kuchagua kitabu kimoja kwa ajili ya kusoma. Kabla hajachagua kitabu chochote, macho yake yalitua kwenye ile gazeti lililokuwa na rangi nzuri sana. Akajua bila shaka kuna hadithi nzuri sana zimeandikwa ndani ya gazeti lile. Akanyosha mkono, akalichukua gazeti lile. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Gazeti lile lina habari za mwanae Alex. Je, Mama Alex akisoma na akigundua habari zote za mwanae, nini kitatokea? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modoti ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.